Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo tuko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Ni kwamba bwana Harmonize bwana ameibua jipya. Harmonize bwana ameibua mapya mazito kweli kweli, mara tu baada ya kurequest mashabiki zake wafikishe comment 13,000, na kweli hilo swala lilifanikiwa ndani ya lisali moja na comment zikawa tayari zimeshatimia. Lakini end of the day ni kwamba ngoma bwana imeachiwa, na ngoma hiyo bwana inafanya vizuri sana. Sasa hivi iko namba 4 on trending pale YouTube tab za Tanzania, na pia vile vile ngoma hiyo bwana imepata nafasi katika kufikisha views takriban 628,000 mpaka hivi sasa, ikiwa ina masaa takriban 11 tokea itoke. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba Harmonize bwana ameonyesha uwezo wake kama kawaida. Harmonize huwaga disappoint katika swala zima la uandishi wa nyimbo. Bwana Harmonize bwana disappoint kwenye swala zima la uandishi wa nyimbo, na ngoma hii hapa ya Bahresa imekuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zimekuwa na controversy sana na watu wengi sana, lakini still walikuwa wanaisubiria kwa hamu, na ngoma imeshawadia na ngoma imeshaachiwa. Nataka tufanye review hapa ya mashairi au mistari ambayo ameimba Harmonize katika ngoma yake hii hapa ya Bahresa, ambayo watu wengi sana wanaona kama vile Harmonize ameimba vizuri sana, kwa sababu wimbo kwanza kabisa ni ladha ya tofauti. Ameimba wimbo fulani hivi umetulia kama vile wakina Burna Boy wanavyofanyaga kule Nigeria. Lakini pia vile vile ngoma hii inaelimisha jamii kwamba mtu hata kama ukiwa na pesa ni vyema ukawa humble. Hakuna haja ya kuleta dharau, kujisifia na vitu vingine kama hivyo. Unatakiwa uwe humble kama vile Bahresa alivyo, kwa sababu Bahresa hatujawahi kuona kwamba akiwa amejiposti, kumuona kwenye kwanza ni kwa shida, yuko very low key. Na hata ukitazama bwana Bahresa ni kwamba ana magari mengi kama tunavyoona vile, ameshawapa ajira watu wengi na vitu vingine kama hivyo. Na Bahresa na kampuni na kingamuzi chake kinachofahamika kwa jina la Azam, lakini still hicho kingamuzi, japokuwa ana kampuni, ana TV na kila kitu, lakini hauzi sura, yani haonekani mara kwa mara. So ni vitu fulani hivi ambavyo Harmonize amefikisha ujumbe kwa vijana kwamba wasio wanajiproud, wawe humble kama vile Bahresa alivyo, japokuwa ni tajiri mwenye mapesa mengi. So Harmonize bwana ameimba hapa mwanzoni kabisa, neno la kwanza kabisa ameanza kwa kukohoa kama kawaida, Konde Boy call me number 1. Bila shaka huja akaanza hapa, lyrics zikaanzia hapa rasmi. Amesema kwamba Harmonize amesema kwamba bila shaka hujawahi kumuona hata kwa sura. Bosi wakaribia kila unachokula, huwezi muona kwa TV hata kwa dharura, ingawa yeye ndiye mwenye kingamuzi. Mambo hayo, ingawa yeye ndiye mwenye kingamuzi. Hana time na mitandao, yani kuuza sura, yupo bize na mafao, pesa mlungula. Angetaka kupita nao wote angeshakula. Hana huo muda wa makuzi. Hayo ni maneno ambayo ameimba Harmonize. Harmonize bwana yuko vizuri sana katika swala zima la kuandika mashairi, vina, mizani na vitu vingine kama hivyo. Hata melody jamaa yuko vizuri sana katika upande huo. Lakini pia akaendelea hapa kusema kwamba masikini anawapa mitaji wagawane na watu wazima. Huwezi muona kwenye picha na wajane au mayatima. Huwezi muona kwenye picha na au wajane au mayatima au mayatima. Huwezi kujisifia nyumba wala magari, renji na bima. Riziki anagawa Muumba, jala jalali, kikubwa uzima. Maneno hayo ya Harmonize Konde Boy, ukiwa kama mdau nadhani utakuwa unaelewa jinsi gani Harmonize alivyoumiza na kusiliba katika swala zima la uandishi. Mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika mambo ya uandishi hapa Tanzania. Hiyo nafasi bwana haina mpinzani, ni Harmonize ndiye msanii ambaye tunajua kwamba ana uwezo wa kuandika ngoma vizuri ikawa na burudani hata kama sio ya kuchezeka. Ameendelea hapa kusema kwamba sura yake kwako lazima itakuwa ngeni, huenda ushapishana naye kwenye foleni, maana sio mtu wa kupop mashampeni, yeye sio limbukeni. Mambo hayo hayo, hiyo ni mistari ambayo ameandika Harmonize. Harmonize jeshi hapa amesema kwamba bwana, amesema kwamba kama unataka kujua mtu mwenye pesa au pesa, we mtazame Bahresa.
Alafu baada ya hapo akaimba Hiyo ni moja kati ya style ambayo Harmonize ameamua iweke humo ndani na imeleta mvuto mkubwa sana wakati ana represent ngoma yake hiyo ya Bahresa. So Harmonize akaendelea hapa kusema kwamba Bahresa hajawahi kugombea cheo au kujisifu na maendeleo. Huwezi kushika pesa hawezi kushika pesa akazigawa. Hivi ushasikia Bahresa anachawa? Akina tajiri Mo kipenzi cha wana Simba. Tunawaona Insta wakicheza na kuimba. Garibu bosi wa Yanga na GSM, yeye ana utaratibu wa kwenda kwa Mkapa kucheki gemu. Sio mbaya, ila huwezi kumwona Bahresa akijisifu na pesa. Mtanzania pekee aliye juu ya rahisi ni Bahresa. Akaendelea kusema kwamba wa Jamhuri ya Muungano, Mtanzania pekee aliye juu ya Bahresa ni rahisi. Anasema hivyo ni Mr. Madam President ndiye mtu pekee wa Kitanzania ambaye yuko juu ya Bahresa. So hapa Harmonize ndio hicho alichokuwa anamaanisha, lakini hapa ameandika kwamba Mtanzania pekee aliye juu ya Bahresa ni rais wa Jamhuri, maana yeye ni taasisi. Oh, and guess what? Mama yuko pisi na ukimuona ametokea akiongea ni kwa ajili yetu sisi. Wakati unajigamba una nyumba Mbezi Beach, Bahresa na mashamba huko Kijichi. Ebu acha ushamba, pesa haijifichi. Eti I got too much money, I'm so rich. So hivyo ndo vitu ambavyo amevimba mtu mzima Harmonize Konde Boy baada ya kuachia ngoma hiyo ya Bahresa, ambapo watu wengi sana wameona kama vile kuna madongo mengi sana humu katika huu wimbo ambao yanaonekana kabisa kwamba yalikuwa yanaenda direct kwa Harmonize, kwa Diamond Platnumz. So hivyo ndivyo hali ilivyo, kumekuwa na sintofahamu, vuta ni kuvute na vitu vingine kama hivyo mara tu baada ya kuachiwa kwa ngoma hiyo ya Bahresa kutoka kwake Harmonize Konde Boy. So ngoma imeshatoka, na wewe pia kama umepata nafasi ukiwa kama mdau, kama umepata nafasi ya kuisikiliza bwana, hebu weka maoni yako hapo chini. Unazungumziaje ngoma ya Bahresa kutoka kwake Harmonize Konde Boy? Unahisi kama vile ngoma ni kali kaumiza au ngoma ni ya kawaida? So all in all, hicho ndio kitu ambacho kime happen, na ukiwa kama mdau basi hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update